Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart
So guys, bado tunaendelea kufurahia. My brother pale amesema kwanza aende anyole kidogo. Ni kutoa ile nini, naitaka kutoa ile uoga ya gerezani, si ndio guys? Yeah, pia Frederick amechukua gari. Tukaona ni poa kwanza aende kitu Bravo anaweza kula. Tafute tu kitu hapo within tuone at least mambo itakuwa namna gani. Na sikuwa nimepea hata Bravo hiyo nafasi ya kuwasalimia. Nikaona ni poa kabla Frederick arudi aweze kutusalimia. Wacha kwanza akuje, naona ameenda ametoka kunyora. Officer Ben.
Yeah.
Bazenga anatoa uoga ya nini? Anatoa uoga ya gerezani.
Unajua sasa mtu akitoka nje
Unaweza soka kidogo hapa.
hata inafaa aende apige shawa.
Yes.
Hiyo ni makongo ya huko kila kitu basi.
Ataenda kupiga. Unasikia aje mister?
Wow.
Hmm? Ehe.
Hii.
Kule si mahali pazuri.
Si kuzuri. Kule ni kubaya.
Nimewa mara mingi muambia watu ukiwa mtu wako anafanya juu chini akuweke ndani, hakuna adui mwingine kama huyo.
Yes.
Huyo ndo adui yako number one.
Okay. Hiyo nayo ni noma.
Kwa sababu ule mtu ambaye anakupeleka ndani na ule ambaye anakuishia kifo, hao ni watu wawili, ni mtu mmoja.
Okay. That's good.
Hiyo impact ni same.
Wacha nipatie my brother here nafasi aweze kushukuru mafans kwa sababu manzi wameng'ang'ana my brother.
Yes.
Wameng'ang'ana, eh? Unajua waliweza kuraise 190,000.
Haijakuwa
Ilikuwa 95, wacha tuite 90.
ondo.
Kuna ile mtu wa inakujanga una buy credit na bundles.
Ndo kajaza.
Sasa ndio mimi nikachukua loan. By the way, Bravo, tulichukua loan. Tumechukua loan ya hii gari, sina logbook sahi. Ishaenda. Logbook ya hii gari, lakini najua nitapata hiyo pesa.
Aya, kwa imani.
Nilichukua 300,000 ndio nikakutumia nilikutumia. Na hiyo ingine wacha tuseme yenye ilibaki bado tutaendelea kusaidiana. Ilibaki tu 5000.
Yeah.
Yes. Hiyo ndio tunaweka mafuta hivi ndio tunabuy kitu ya kukula.
Mungu ni mwema.
Yes my brother. Nafurahia kuona Mr. Kwapa.
Mungu ni mwema.
Naona DC anakuja hapa.
Ah, ya.
Aya, ama si yeye.
Ah, ni nye.
Ni yeye huyu?
Ni
Mwinulie mkono.
Oh, si ametuacha hapa, si sawa.
ni ni Mungu ni mwema.
Yes. Bravo, say something to our wonderful people, man.
Hello. It's me again, Mr. Paul. Today kuna furaha ya ajabu.
Kwani nachomokanga aje? Nakaanga hivi?
Ya gari ni fiti.
Nakaanga hivyo wewe.
Wazi.
Nakaanga hivyo eh?
Mali safi.
That's good. Wow.
Hata mimi mambo yakitulia nikipishia kama hii ni hivyo.
Tabia Mungu asante.
Unaona sinya vile ananyonga. Ananyongoa.
Kali kali. Yes. Bravo sema.
Yeah, I say I'm very grateful kwa siku ya leo.
Yes.
Na I want to say that hongera sana to you fans kwa kusimama na mimi. And also thank you, Senior Dave, for the sacrifice that you have made kupeana logbook yako.
Daudi,
Yes sir.
Mungu aone kenye unafanya.
uko salama?
Tuko salama. Umesema hatuwezi ongea tukiwa njaa.
Ah ah.
Twende pale kwanza tukule Bravo. Unajua hata mtu mwenye ako njaa anaga bahati.
Mtu ako njaa nanga?
Anaga bahati.
Walai. Kwa hivyo nafaa nikae nimeshiba.
Anaweza ongea hapo usikie ameanguka.
Haya.
Wewe ukiangalia tumbo yangu niko njaa kweli.
Bravo, kuna mazuri iko hapa.
Ndio maana napatana na bahati kila siku.
Hii.
Si ulikula ice.
Haha.
Tuonyeshe kenye tunakula hapa leo.
Nimeona kuna maziwa hapa.
Kuna mazuri iko hapa. So
Yes.
watu wajienjoy. Utamaliza hii.
Maziwa moja.
Kama ni kunywa maziwa.
Hapana. Tutakula sisi wote.
Sasa sawa.
Wacha tukule tu.
Hamna maziwa bana. Maziwa ni
Maziwa ilikuwa tu hiyo moja, zimepatikana mbili. Na ndio hizo. Sina hii unatumia?
Lazima.
Oh.
Yes. Hautumiangi wewe?
Mimi?
Eh.
Hata mimi natumia. Hata mimi natumia.
Hauwezi buy kitu hutumiangi.
Yaani unaenda unakosa maziwa.
Maziwa nimepata tu zimebaki mbili. Nilikuwa nataka. Lakini nimepata tu hizo mbili.
Haya. Sasa.
Hiyo nimejaribu kutoa hapo inakataa. Mkate iko hapo. Niweke hapa.
Fungua tu. Pasua karatasi ya juu. Pige sherehe.
Ilikuwa inaitwa the last supper. Hii inaitwa the first lunch.
First lunch.
First supper.
Last supper opposite yake sasa. Vile inafaa.
Tulikuwa jana bwana.
Umesema mkate mzima ni ya
Hiyo ni ya huyo mwanaume.
Ni ya mwanaume. Haya, hiyo alikuwa ameweza.
Huyu hata anafaa kule mbili.
Haya. Hata ingine tunaweza mwachia ingine.
Huyu anafaa kule mbili. Ile chako nayo. Si uliniambia hiyo chakula ilikuwa inamharibikia sana. Hiyo ya gerezani.
Lakini anafaa kutuambia ni nini alikuwa anafanya.
Alikuwa anaenda choo mara ngapi?
Senior. Issue sio kwenda choo. Unajiuliza nitaenda choo mwili baki na nini?
So huko unaenda. Ofisa, swali si ndio uliniambia alikuwa anaenda choo sijui mara moja kwa wiki. Mpaka ulikuwa unaona kama kuna shida.
Na ako sawa tu.
Wacha afurahie. Maisha ndio hiyo.
Kweli.
Maisha ndio hiyo.
Sina kula mkate.
Cha kwanza nitengeneze nini bana? Nilikuwa na kiu. Kiu ilikuwa imenileta juu sana. Bravo! It's now free.
Welcome, brother.
Free man.
Welcome.
Free man now. Sasa hata anafaa tujue vile atapata kasimu. Ama ni aje Bazenga? Ama hutaki simu?
Si free, anaweza fanya ile kitu yenye mtu ako free anafanya.
Omba simu hapa, utapata mtu anauzanga simu akwambie kujia. Najua mimi najaribiki kukuchanua lakini hutaki kuchanuka.
Ndio maana Mungu alikuweka hapo mahali uko. Uishi kutuchanua hivyo hivyo.
Mtu anaambiaga watu mimi sina pahali pa kulala, sina kitu ya kukula, Sina kitanda, sina nini, sina simu. Unamwambia watu wangu we, nisaidieni. Na mimi mkinisaidia leo, nitasaidia wengine. Ama ni aje DCI?
Hakuna mambo mengine.
Unaambianga tu watu, unawaambia watu we, mimi naomba mnishike. Ni seto. Unajua sasa hii hakuna pahali unaenda kulala. Unaenda kulala kwa studio. Na sitaki kusema ni kwa studio, juu huko huwezi lala.
Hana nyumba. Hawezi lala.
Najua huko hata nyumba nini imefungwa. But nitaenda kuongea na caretaker nione kama atanihurumia.
Hakuna vacant.
So lazima tujaribu tuombe Mungu sana. Shida ni nini? Sikuwa nimelipa 2 months eh? But najua nikiongea naye atanisikia. Kwanza akiona DCI, unajua natakaga DCI. Huyo caretaker wetu.
Afande. Kula ngano, kula ngano.
Napiga sherehe.
Vitu nakula juu ya furaha.
Na soda ya Bravo iko hapo bado.
Kuna soda iko hapo.
Umekosa spoke.
Oh. Hakuna. Hapo wanapika nini? Inaitwa aje hizo maragwe na chapo na ni baridi. So nimeona badala ya kubeba hizo.
Alafu ni ile nini?
Kama ya jana.
Mbosso.
Hiyo mboso nimesikia haina harufu nzuri.
Yeye amekula cabbage huko ndani, hahitaji vitu kama hizo.
Hiyo hata kumpea hiyo.
Wacha kule hii, Wacha kule hii imuoshe tumbo.
Kumharibu tumbo.
Ndio akule vizuri baadaye. Anaosha tumbo.
Anaitwa Mungu.
Mungu ni mkuu.
Na ni muweza yote.
Kameisha. Jamaa anafinya mkate.
Hello. Hey.
Mkate kwa kinywa.
Inaitwa freedom.
Awadeseti. Niko field. Thaa ici gũtingĩhotekeka. Weka atĩ rũciũ rĩmwe. Nĩtũkwaria kamera-inĩ.
Ndio Daudi. Jipange kupigwa vita. Ndio ukipigwa vita na you give up, wewe ndio utakuwa mwenye makosa.
Najua niliona wengine wanatupiganga vita wakitupuliza. Mtu anakuongelelea akikupuliza. Akikuonyesha bado mimi ni rafiki.
Huwezi kosa watu kama hao. Wewe ndio utakuwa surprise. Oh, sio nafasi ukule. The moment utakuwa surprise na watu kama hao. Unafaa u expect mambo kama hayo kufanyika.
Wengine nikikataa kuwaita studio wanasema ni kipindi. Hizo vipindi. Maneno ni mingi.
Kuna wengine wanasema hivyo. Eh? Uongo.
Kuikosa nafasi yake pale. Ana inbox hata mafans.
Kuambia aje?
Nawaambia wataki kuniita. Wakati niko pale ndio ukweli. Kama si huko ni vitimbi. Hii maneno hii.
Mbona hujai niambia kitu kama hiyo?
Eh? Unajua upatikani nowadays.
Hii.
Lakini tunashukuru Mungu.
Ati wakati hawako
ni vitimbi. Sasa mimi na shidango hii jina kipindi, hii kipindi. Kwani inakuwaga na shida?
Vipindi.
Na vile nilipenda kujiangalilia Inspector Mwara. Kapenda kujiangalilia.
Wacha hivyo. Wacha ile kitu mzuri ni Wajua
kukubagia. ama kipindi na kuaga na laana.
Ndio maana mimi nikiongeza singine unaonaga unasema oh, Fred ako na kiburi, mara ako na nini, lakini nakwambia ukweli.
Ukweli.
Mtu akisema ni kipindi, what is the problem? Ah, wewe nakuuliza, is there any problem?
Hata ndio na shida iko wapi?
Eh? Na mimi nikiona hiyo ni kipindi, lazima nikae hapo.
You have the right even to subscribe.
Si mimi nitoke hapo nisisikize hizo Na mimi niende nifanye zile zangu za ukweli.
Na inakuwaga ni free. Unaenda unafanya.
Badala ya kufocus kwako hizo vitu zako, nafaa niende nitafute nifanye ile yangu ya ukweli.
Ya ukweli. Simple and clear.
Unaona hiyo kitu tunashindwa kuelewa. The moment utaongea hivyo mtu anasema oh.
Unajua Officer Ben, eh?
Eh?
Najua wewe niliona utakagi hii mambo ya online sana. Mimi nakaaga hivi unastukia mtu anasema ati hawa watu they are acting. Eh? Okay, kama tuna act.
Why don't they do the real thing?
Si uende pia wewe pale kwa, ama ni kamera hana?
Wasi act. Kama wewe una act, waje wafanye kitu kingine, waende wafanye
ukweli. Wakuja watuonyeshe.
No, hata hakuna haja watuonyeshe.
Waende wafanye.
Waende wafanye hiyo yao. Ama kama wanataka wanaona unafanya vizuri vile nini, si wafanye hivyo. Wajua kukosa kazi ni kitu kingine mbaya sana.
Ni mbaya.
Ili ya kusema ana concentrate kwa kazi yako yenye unafanya. Yeye afanye ya
afanye yake.
But cha mzuri ni akiona yako yeye unafanya Is acting.
anaiongelelea.
Huyu mtu aende afanye yake real.
Si ndivyo?
Asiongelee yako.
Na asione yangu.
Unaona? Asione.
Sasa mtu anaona na bado anaongelea.
Mimi nilikwambia kuna stress nyingine wewe mwenyewe unakuanga nayo zenye wewe mwenyewe ni za kutakia. Unaona?
Mimi siwezi kuwa na stress.
Now, Wacha tukitoka hiyo
Senior.
na una spread love. Ai.
Tuki,
Utakuwaje stress na unataka kwenda ku spread love?
Let me tell you one thing.
Bibi ananingoja pale niongeze mtoto. Alafu najiekelea stress.
Stress.
Ai, ai, ai.
Kazi utafanya.
Hauwezi za.
Utashindwa.
Utazeeka hapa kama una hata nini.
Utashindwa.
And number one, for you to grow, you need Haters.
Haters.
Hauhitaji tu kila mtu ana flow na wewe. Unahitaji hadi wale wakusukume mbele.
pia hao
Yeah. Hatujaumba kuflow tu.
Sina, nimewahi enda kotini tangu nianze hii kazi. Hakuna hata siku moja nimewahi ona mtu akiweka pale kwa bao ati alikuwa na act, so ameletwa kotini, huyu mtu alikuwa na Hakuna hata uliza mtu yote kama kuna mtu ashaipelekwa pale juu alikuwa na act, Akuja simame hapo aseme.
Ana act. Hakuna.
Unaona?
Hakuna. Hakuna na hakutawahi kuwa.
So hata mtu akisema sijui mara una act mara una, where's the problem? It is not illegal in Kenya.
It's not illegal.
Unaona?
Ni wewe unajua nini unafanya.
Si ndio? Kwa sababu utashinda hapo ukiexplainia kila mtu, oh, hii na hii na hii na hii. Yule mtu mwenye labda anaona iko hiyo nini hiyo. Wewe kuna mtu ukiweka hiyo kitu unapigia mtu individually, kuna video nimeweka hapo, enda watch hiyo video. Kuna hivi na hivi. Kuna mtu unapigiaga?
Hakuna.
Si wewe unajiongelesha tu hapo hivyo.
Hata unaomba Mungu tu akupee customer.
Na wacha nikwambie, ile kitu bado itakusaidia. Wakati hao wanaongea, kuna wale watu wanawaamini. Unaona?
Na si makosa kuwaamini.
Hiyo si makosa.
Hatufanyi kazi tuaminiwe.
Sasa
Hii kazi tunafanya tuaminiwe.
Haungekuwa hapa.
Hii kazi tunafanya tusaidie ndio tubarikiwe na Mungu.
Na ndio kama unataka kufanya hiyo kazi ya kufurahisha mtu ama mtu akuamini, haungekuwa hapa sasa.
Mimi amini Mungu aziniamini.
Unaona?
Hey.
Sasa kuna wale wataamini. Besides that, kuna vile Mungu anafanya mambo yake. Kuna yule mwingine atasema, ah, nimechoka na mambo yake sijui na nini.
Yes.
Anakuletea hata mtu mmoja ama wawili mwenye ana replace wale wote
wameenda.
Unaona?
Kweli.
But mimi ile kitu naweza kuambia, kusaidia huyu jamaa tumetoka nayo mbali na tumesikia mambo mingi sana.
Mengi, mengi, mengi.
Unaona? Through kuonekana sijui kwa kamera sijui nini, tumeitwa majina na nini na nini. But mimi kuna kitu moja. Mimi sijatoka mahali watu wanabembelezwa ati oh, daddy kuja kuja ukule ama ufanye nini. Pale sisi tulikuwa wengi, wewe ukileta fitina tu kidogo hivi, ujue hata hiyo chakula utakula.
Hauwezi.
Utakula na nani atakupea hiyo chakula? So you are not here to prove a point. Kama kuna wale watu labda wanasema sijui kama wako wakiwa hapo, hiyo kitu iko sawa. Kama wako, hiyo kitu haiko sawa. Meaning ikiwa wako ile huko kwenye wameenda yani wanaenda na ile kitu sawa kwenye
wanaenda.
Na kuulize swali. Sijajua ni akina nani, lakini wakati wameenda inakuwa ni uongo, ha? Na sometimes unakuta wanaongelea ile uongo yenye vile wana define.
Wanachambua.
Wanachambua hiyo uongo, wanasema hiyo uongo, oh, wale watu wanateseka, wanafanya hivi, wanafanya hivi na hivi na hivi. Mbona wanafanya hivyo?
Inaitagwa chuki.
The main thing, eh? You are not here to prove a point.
You are here to
Wewe uko na Mungu wako na kazi yako na sijui na nini na nini. Ukiogopa kuitwa majina, you will go nowhere.
Majina lazima.
Hiyo nashinda nikikwambia kila siku, hautaenda anywhere. Wacha watu wa nini hivyo. Unaona? Wewe hakuna mtu unapigiaga simu mwambie, "Fanya hivi, mimi niko na shida hivi, lazima unisaidie."
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart